Naam, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Kafara Yangu. Ilikuwa ni majira ya asubuhi ipatayo kama saa 2 hivi. Mawingu yalikuwa yametanda kidogo kuashiria uwepo wa mvua. HK na mganga wake walikuwa makaburini. Mganga alikuwa ameshikilia chungu na huku kajifunika mashuka mekundu na kuna mayai manne ndani ya chungu. Mganga alianza kwa kusema, HK, unayaona haya mayai? Haya mayai ndiyo sadaka yako sahihi. Sasa basi, chagua yai moja ambalo itakuwa ni yai sahihi kwa sadaka yako, na kisha ulipasue juu ya kaburi la mama yako. HK kwa bila uoga alinyanyua mkono wake na kuingiza kwenye chungu na kuchukua yai moja na kisha kulivunja juu ya kaburi ya mama yake. Mganga alicheka sana. Alicheka sana na kisha kusema, kijana, hakika una bahati sana, maana sadaka yako imepokelewa haraka sana, na imani kwa muda mfupi utapokea matokeo ambayo yatakufurahisha zaidi. Mganga alicheka sana. Alicheka sana mganga, na kisha akamwambia, kijana, kuwa na siku njema. Kisha mganga akapotea kimaujiza. HK alikimbia pale makaburini mpaka pembezoni kabisa mwa kaburi. Pembezoni mwa makaburini akasimama na kushusha pumzi. Aise. Ikiwa ni kweli alichokisema mganga kwamba sadaka yangu imepokelewa kwa haraka, ina maana sio muda mrefu nitakuwa tajiri. Nitaanza kuendesha gari langu, nitajenga nyumba yangu, yani mambo yangu yatakuwa safi. I see. Namwamini sana mganga na imani atanisaidia. Asante mganga. Na kisha HK akashika barabara kubwa na kuelekea nyumbani kwao. Naam, nyumbani kwa HK, mdogo wake na HK anayejulikana kwa jina la Mary alikuwa anafanya usafi na kuweka mazingira sawa. Kaka yake ambaye ni mdogo wake na HK anayejulikana kwa jina la Rashidi alikuwa anatoka bafuni na huku amebeba ndoo ya kuogea. Ghafla Rashidi kichwa kilianza kuuma. Alitupa ndoo chini na kushika kichwa, kisha na kuanza kupiga kelele. Mara ghafla akaanza kucheka na kudondoka chini. Dada yake ambaye anajulikana kwa jina la Mary alishtuka sana na kumkimbilia kaka yake na kisha kumuuliza, kaka, kaka, umepatwa na nini kaka? Kaka, nini shida kaka? Lakini Rashidi hakusikiliza anachoulizwa. Aliendelea kucheka tu na kuashiria kwamba Rashidi amekuwa ni chizi kabisa. Amekuwa ni chizi. Mary alizidi kuchanganyikiwa na kushindwa nini afanye, huku Rashidi akiwa amedondoka chini akizidi kujigaragaza. Anajigaragaza na huku akipiga kelele akicheka, ikiashiria kabisa Rashidi amekuwa ni chizi. Mara ghafla HK anafika nyumbani na kuona ile hali ikiendelea. Alisogea mpaka kwa mdogo wake na kisha kauliza, Mary amefanyaje? Amefanyaje wewe? Kaka, hata mimi sielewi. Mimi nilikuwa nafanya usafi tu hapa. Mara ghafla kadondoka chini hapa, akaanza kugaragara na kucheka. Kama unavyomuona anacheka tu. Hata sielewi nini kimemkuta. Anacheka tu kaka yangu. Yaani amekuwa kama chizi. HK alishtuka sana. Alishtuka sana. Ni katika watu ambao alikuwa anawapenda kwenye familia yake, ni watu wawili tu ambao walikuwa wamebakia. Ni mdogo wake wa kiume ambaye anaitwa Rashidi na mdogo wake wa kike ambaye anaitwa Mary. HK alizidi kuchanganyikiwa. Alichanganyikiwa HK na kisha akasema, Mary, Mary, mwangalie kakako asije kaondoka hapa. Nakuja saa. Mwangalie asiondoke hapa, asiende popote mpaka nirudi. Umenielewa? Sawa kaka, lakini unaenda wapi? Nisikilize mimi, nakuja sasa hivi. Asiondoke hapa. Sawa kaka, ila fanya uwahi, unaona hali sio nzuri. Nimeshakuelewa mdogo wangu, nakuja sasa hivi.
HK aliondoka mbio mbio na kuelekea kwa mganga. Alipofika kwa mganga, alipiga hodi huku akihema haraka haraka na kaanza kusema, mganga, mganga, we mganga, uko wapi? Ghafla alipoangalia vizuri mlangoni, akaona kuna kufuri, akagundua kabisa kwamba mganga hayupo. HK aliishiwa nguvu, aliishiwa nguvu kabisa. Nini afanye? HK alikosa cha kufanya, ikabidi ageuze kurudi nyumbani, maana hakuna msaada kwa mganga na mganga hajulikani yuko wapi. HK alianza kujikongoja taratibu na kurudi nyumbani, huku akiwaza kwamba ni kipi kimemkuta mdogo wake, ni nini shida ambayo inamfanya mdogo wake awe chizi ghafla. HK alikosa jibu, akaanza kurudi nyumbani. Naam, nyumbani kwa HK, Mary alizidi kumbembeleza kaka yake huku akiwa amemlaza chini kwenye mkeka, anambembeleza, lakini Rashid alikuwa habembelezeki. Rashid alikuwa anazidi kucheka tu huku akisema,
Unanitekenya, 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 unanitekenya.
Mary alikosa cha kufanya, akawa ametulia tu, na kisha ikabidi ajiongeze, akasema labda nimpe maji ya kunywa, angalau anaweza katulia hata kidogo. Mary alinyanyuka na kusema kwamba kakangu, usiondoke basi nikuletee maji ya kunywa, sawa? Usiondoke hapa, usiondoke, ngoja nikuletee maji ya kunywa. Mary aliondoka pale na kuingia ndani. Alipoingia ndani akateka maji haraka haraka, na ila anatoka tu hivi anakutana HK uso kwa uso. HK akamuuliza, mdogo wangu Mary, kakako yuko wapi? Kaenda wapi? Nimwacha amelala pale, nikamfuatia maji ndani, sielewi kaenda wapi. Mary, nimekwambia mwangalie kakako asiondoke, ona sasa ameshaondoka. Unafikiri kaenda wapi? Unafikiri kaenda wapi sasa? Tayari kashakuwa chizi ule, unafikiri itakuwaje Mary? Mary, mbona kwa mzembe kwenye mambo kama haya? Kaka, usinilaumu mimi kakaangu, hauna haja kunilaumu. Eti kwa sasa hivi tuangalie njia sahihi ambayo tunampataje, sio kuanza kunilaumu mimi. Mimi nimpatia maji kwa ajili ya kuja kumpatia maji. Kaka, tunafanyaje sasa?
Mara ghafla wakasikia kishindo kizito. Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya H Class Group TV, usikose mwendelezo ambao itakuwa ni sehemu ya pili. Karibu sana katika sehemu ya pili.